Ndugu wananchi, wakulima na wadau wa zao la karafuu, shirika linapenda kuwatangazia kuanzia msimu huu wa mwaka 2022-2023 wa manunuzi ya karafuu. Tumeendelea kuimarisha huduma ndani ya vituo vyetu vya ununuzi wa karafuu Unguja na Pemba kwa kuweka mashine za kuchungia karafuu pamoja na za kupimia unyevu. Lengo ni kulinda ubora na kuiongezea thamani karafuu ya Zanzibar katika soko la dunia. Zanzibar ilikuwa ikiongoza kwa uzalishaji wa karafuu nyingi na zenye ubora duniani. Sifa hizo zimeanza kututoka kutokana na kuzichanganya na makonyo.
Ikumbukwe kuwa katika msimu uliopita wa mwaka 2021/22 pekee, shirika lilipata hasara ya wastani wa shilingi bilioni 3.5 baada ya kununua karafuu zilizochanganywa na uchafu wa unga na makonyo wenye uzito wa tani 270. Kwa kuzingatia hilo, shirika litaanza kuzichunga karafuu zote kabla ya kuzinunua kutoka kwa mkulima. Ndugu wakulima na wadau wa zao la karafuu, hakikisha unaanika karafuu zako vizuri kwa kutumia majamvi. Hakikisha karafuu imekauka na kusafishwa vizuri kabla ya kuileta kituoni ili kurahisisha shughuli nzima za ununuzi wa karafuu.
Mimi ni mkulima, niko tayari kulinda ubora wa karafuu ya Zanzibar.
Mimi ni mkulima wa zao la karafuu na niko tayari kulinda ubora wa karafuu ya Zanzibar.
Mimi ni mkulima wa zao la karafuu na niko tayari kulinda ubora wa karafuu ya Zanzibar.
Mimi ni mdau wa zao la karafuu, niko tayari kulinda ubora wa karafuu ya Zanzibar.
Mimi ni mdau wa zao la karafuu, nipo tayari kulinda ubora wa karafuu ya Zanzibar.
Inawezekana.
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 Karafuu ni uhai. Karafuu kwa maendeleo ya Zanzibar. Ujumbe huu umeletwa kwenu na kitengo cha uhusiano ZSTC Zanzibar.